Ifuatayo ni simulizi ya kubuni iliyojengwa katikati ya visa na matukio ya kweli. Kufa na Kupona ni simulizi inayomuhusu kijana mdogo Solomon. Amezaliwa katika familia masikini isiyojali umuhimu wa malezi bora. Lakini katikati ya changamoto hizi, Solomon anataka kutoboa njia anazopita ili kufikia mafanikio yake. Ni kufa na kupona. Majina na maeneo katika simulizi hii hayana uhusiano kabisa na mtu yoyote aliye hai sasa ama aliyetangulia mbele za haki. Ikitokea kufanana kwa majina, basi ni sehemu ya simulizi. Mtunzi na msimulizi wa simulizi hii ni Christian Edward. Karibu, na hii ni Kufa na Kupona, based on true story. Solomoni yuko jijini Dar es Salaam. Anakaribishwa kwa ugonjwa wa Mama K. Naye anadhamiria moyoni mwake kuitumia senti yake ya mwisho kuokoa maisha ya Mama K, akisahau kwa muda mpango wake madhubuti wa kuitafuta milioni 1 iliyohitajika na baba yake na Aziza bwana. Nini kitatokea?
Kesho tutarudi hospitali Mama Laki, sawa? Niliongea kwa uhakika sasa, baada ya kufanya maamuzi moyoni mwangu. Sasa badala ya kupata pesa ya kuongezea ili kumpata Aziza, niliamua kuitumia pesa kidogo nilionayo kumsaidia Mama K.
Ni kufa na kupona. Mwokozi alikuwa amefika kwa wakati sahihi. Usiku huo nililala katika nyumba hii chumba kimoja na mdogo wake na Mama K. Asubuhi na mapema, baada ya kunywa chai, tulienda mpaka hospitali ya Mwananyamala, na baada ya foleni ya muda mrefu tulimwona daktari yule ambaye alimhudumia mwanzo. Akasema mguu wa Mama K unaweza ukapona, lakini ni kwa chemical reaction, ambaye kwa mujibu wake huduma hiyo hutolewa tu katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili, tena kwa gharama kubwa sana. Tulirejea nyumbani vichwa chini, maana daktari alisema matibabu yenyewe yangeweza kuchukua zaidi ya milioni 1 bwana. Kwa hiyo hapa daktari alisisitiza kwenye kulitibu jeraha lake kichwani kwanza, wakati sisi tukiendelea kujipanga kuutibu mguu wake bwana. Hapa mimi nilimkumbuka Binyamiti, mganga wa kienyeji aliyenitibu mkono wangu huko mkoani Tabora. Ni huko tu ambako uhakika wa matibabu yake ungepatikana kwa 100%. Tuliporudi nyumbani niliwaeleza kusudio langu la kwenda mkoani Tabora. Kwa Mama K yeye isingekuwa rahisi kusafiri, maana mguu wake haukuhitaji usumbufu na kwenye basi hilo lisingewezekana bwana. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba mimi nitaenda na sehemu ndogo ya nguo yake kwa Binyamiti, wakati yeye akiendelea na matibabu ya jeraha la kichwa chake bwana. Lakini kwa sasa nilikuwa nimejipangia kuitumia shilingi 250,000 tu ili nisije kuaibika kabisa mjini bwana. Nilikusudia moyoni kumtafuta bosi Zungu nimuombe pesa yangu. Kama ilikuwa vigumu kunilipa deni, basi ningekuwa tayari kurudi Dubai ama Pakistani kubeba kete tena bwana. Nilikuwa na hakika kwamba safari yote ya Dubai isingenichukua wiki 2 bwana. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu wa siku 7 wa safari ya kwanza ambayo ilinipa zaidi ya milioni, niliona hilo ni jambo linalowezekana bwana. Mama, mimi nitaenda kesho Tabora na huenda nikatumia siku kadhaa huko. Kwa hiyo naomba umsimamie matibabu ya jeraha huyu mwanamke. Iye mguu naomba niachie mimi. Aisha, utapona sawa? Siku ya tatu tangu nifike katika jiji hili la Dar es Salaam, nilianza safari ya kuelekea mkoani Tabora. Shilingi 100,000 nilimkabidhi Mama K kwa siri sana, nisimwamini mama yake, nikimuomba ajisimamie mwenyewe kwenye matibabu, huku mama yake nikimkabidhi shilingi 50,000 tu. Safari ya Tabora iliwadia. Mimi nikaingia ndani ya mchuma kuisaka dawa ya Mama K.
nikisahau kwa muda pesa niliyopaswa kuipeleka kwa baba yake na Aziza bwana. Nilifika Tabora saa 5 usiku siku hiyo. Nikalala gesti moja eneo la Kanyenye kuumalizia usiku wangu bwana. Asubuhi iliyofuata baada ya kuitafuta chai niliingia mtaani. Nikamsaka mzee Ndiki huko tukutuku, maana ni yeye tu ambaye angeweza kunipeleka kwa mganga huyo Nyamiti bwana, na ndiye ambaye angeweza kunisaidia kupakumbuka kijijini kule. Siku 5 zilikuwa zimekatika kati ya 30 nilizokuwa nimepewa na baba yake na Aziza. Bahati iliyoje, nilimkuta mzee Ndiki yupo amejaa tele na Mungu akimzidishia uzima na zawadi ya uhai bwana. Nyumba yake ilikuwa bado vile vile, ukuta wa chumba kimoja ukiwa chini, lakini angalau kulikuwa na matumaini. Tofali kadhaa zilikuwa zimefyatuliwa na kuwekwa ndani. Moyoni nikajiona mwenye deni kubwa bwana. Kwani fundi kurudishia hapa mzee ni shilingi ngapi? Nilimuuliza mzee Ndiki kwa aibu, maana nilipaswa kutenda jambo hili pindi tu nilipopona mkono, lakini sikufanya hivyo bwana.
Yupo kijana mmoja ananiambiaga atafuta 35,000 tu mzee, nikupandishie ukuta.
Kwa kuwa baadhi ya tofali zilikuwa ndani ya chumba hiko kibovu, nilimwambia mzee Ndiki tumtafute huyo fundi aanze ujenzi mara moja. Potelea pote bwana, pesa ni makaratasi. Kwa hiyo siku iliyofuata mimi niliondoka na mzee Ndiki mpaka Igunga kwa mganga Nyamiti bwana. Yeye baada ya kunifikisha nilimruhusu kurejea nyumbani ambako alipaswa kwenda kusimamia ujenzi wa ukuta wakati mimi nikisubiri matibabu. Na kama ilivyo kawaida, nilikaa kwa siku 5 kabla ya kumuona mtaalamu Binyamiti, wakinifanya nimalize siku 10 tangu nilipotoka Dodoma bwana.
Mjukulu wangu, umerudi nyumbani,
alisema Binyamiti akionekana kunikumbuka licha ya umri wake mkubwa bwana.
Nilianza kukuona tangu majuzi ulipokuwa unatoka Dar es Salaam.
Alisema Binyamiti akiniacha mdomo wazi. Nisijue alitumia teknolojia gani kujua nilipotoka. Tena akisema aliniona bwana.
Binadamu wabaya mjukulu. Tule tu pesa tule ndio tumemweka kitandani bibi yangu. Umefanya vizuri kuwahi mjukulu,
aliendelea kunishangaza Binyamiti kwa maneno ya kinabii.
Aya, waambie sasa hivi wasiendelee na mpango wao wa kumchoma sindano leo. Naona wanataka kumchoma, watamsindikiza kaburini. Waambie haya.
Cha, alisema huku akinionyesha kwa ishara akitumia usinga wake mkononi kuniambia ninyanyuke bwana. Msaidizi wake alikuwa mwepesi sana, akaniambia toa simu upige sasa hivi hapa hapa, uwazuie wasimchome sindano bwana. Nikaharakisha kutoa simu.
Haikuwa na salio.
Lakini yule msaidizi alienda nje kuniombea simu yenye salio. Ikapigwa namba ya Mama K.
Halo mama. Sasikia. Mi Solomoni hapa. Nimefanikiwa kufika salama. Huo mpango wa kumchoma sindano achana nao mama tafadhali, sawa?
Nilienda kwenye pointi moja kwa moja.
Mwanangu umejuaje kama
mama, nisikie, usiendelee na huo mpango tafadhali.
Ukiwa unataka Aisha apone usiendelee na hicho kitu. Ukidharau onyo hili utakuwa umemuua mwanao mwenyewe.
Nilikata simu baada ya maelezo hayo, sikutaka mabishano bwana.
Haya, lete hiyo nguo.
Binyamiti aliendelea na utaratibu wake, nikatoa kile kisehemu kidogo cha nguo yake nilichokibeba kutoka Dar es Salaam na kumpatia Binyamiti. Akakiweka chini, alafu akachukua kichupa kidogo hivi, akamwaga tone moja tu juu ya kile kinguo, alafu ukafuka moshi mkubwa sana kiasi cha kunizuia mimi kuonana na Binyamiti uso kwa uso bwana.
Oh Binya, tulia mjukulu.
Nikataka kupiga kelele, lakini aliniwahi na kunituliza wakati bado mimi na yeye tukiwa tumetenganishwa na moshi mkubwa katikati yetu. Nikiwa nimebana pumzi na mwili ukiwa tayari kwa lolote, baada ya sekunde kadhaa hivi ule moshi ulirudi ndani ya kile kitone bana. Ah, nilishangaa midomo wazi kwa kweli. Mikono imekamata chini nikikaribia kunyanyuka na kukimbia hapa. Wapigie simu tena, alitoa maagizo Binyamiti. Waambie wachukue tope la bafuni, alafu watumie ile nguo uliokata kipande hiki, wampake kwenye mguu kila siku asubuhi kwa siku hizi 3. Sawa mjukulu. Bas, mimi nilitoa maelekezo kadhaa kwa mama kama nilivyoelekezwa na Binyamiti. Na tulipoelewana nilikata simu. Binyamiti akaniruhusu kuondoka baada ya kumlipa chake bwana. Lakini bibi, mimi nyota yangu imefanyaje mjukulu? Ah, wewe uko safi, safi mjukulu. Safi kabisa, nenda. Nilipotaka kusema kuhusu kusafishwa nyota yangu, aliniwahi na kuniambia niko vizuri. Vizuri na safi hiyo aliyoimaanisha Binyamiti sikujua ilikuwa ni ipi bwana. Maana mimi niliishi kwa mateso karibu sehemu yote ya maisha yangu. Baadaye nilipewa dawa nyingine. Alafu baada ya kuoga dawa usiku huo nilianza safari siku iliyofuata kurejea Tabora mjini bwana. Wakati wote Aziza nilikuwa nimemwambia kwamba niko vijijini nacheza mpira ili kuisaka shilingi, na kwa hiyo akiona sipatikani basi awe na subra bwana. Kwa bahati nzuri kwa Binyamiti kulikuwa na solar panel kubwa sana iliyofanya makazi yake kuwa kama kijiji kidogo hivi. Nyumba zaidi ya 15 za nyasi zilikuwa zimezunguka nyumba yake ya uganga, na huko katika nyumba hizo walikaa wagonjwa na wasaidizi wake. Mimi nilipata usafiri ulionifikisha Ziba wilayani Igunga. Kisha nilidandia kihaisi kikanishusha Nzega bwana. Ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana kuelekea saa 7 hivi muda huo. Nikanuia kutafuta chakula kwanza katika stendi hiyo ndogo. Mara nyingi watu wanauza chakula stendi huwa wanauza kwa gharama za ajabu sana. Yaani unaweza kununua chakula cha buku kwa shilingi 5,000 hivi bila aibu wala uoga. Sasa mimi nilikuwa mtoto wa mjini bwana. Kwa hiyo nilivuka geti la kutokea nikapenya kwenye uchochoro wa community center, nikatokezea kwenye uwanja ambao bila shaka magari makubwa hupaki hapo bwana. Alafu nilipofika karibu na mwisho wa parking hii hapa Nzega, mkono wa kushoto niliona mgahawa mzuri wa kisasa karibu karibu kabisa na msikiti. Hapo nikaweka kambi. Kwenye meza moja kulikuwa na wanawake wawili na mtoto mmoja. Wao walikuwa wakila chakula. Mimi nikachagua meza ya peke yangu nikajiweka pale. Mhudumu alikuja kama kawaida, akanisikiliza, lakini baada ya kubaini kwamba wanauza tu chipsi na hawana ugali wala wali, mimi niliamka niondoke bwana. Ah, mimi siwezi kula hivi vyakula vyenu bwana vya. Macho yangu yalikutana na mwanamke mmoja katika meza ile ya jirani. Midomo ikawa mizito ghafla, ana macho yake pia yalinielekea mimi. Wewe, Solomoni, baba! Yule mwanamke alisema kwa furaha na kuchanganyikiwa, huku akinyanyuka kutoka kwenye kiti chake kwa haraka sana. Sura yake haikuwa ngeni machoni kwangu, lakini nilimsahau kabisa. Alionekana ni mtu aliyenifahamu vilivyo, maana alilitaja jina langu bila kubabaika. Au sio wewe baba, eh? Ni mimi, lakini alipata mashaka alipoona nimepigwa ganzi nisichangamkie bashasha lake bwana. Ah, usiniambie umenisahau Solo, alisema akikamata kiganja changu na kutazama alama ya msumari. Maskini ni wewe. Mimi ni mama yake Lizi. Oho, mama. Alijitambulisha sasa. Nikasahau kuhusu umri wake, nikamkumbatia kwa furaha.
Kichwani nilianza kujipa majibu ya amani kwamba Liz yupo hai na tena yupo salama sana popote pale alipo. Mama, Liz yuko wapi? Hebu niambie tafadhali, Liz yuko wapi?
Liz yupo Dar es Salaam. Hivi unatuona hapa, tulikuwa tunaelekea Singida. Kwa maelekezo ya mwenzio nikakutafute, maana amekutafuta sana bila mafanikio baba. Yaani hivi tulikuwa tunakula na familia hapa, tuanze safari.
Huu ulikuwa muujiza mwingine ndani ya kipindi kifupi cha maisha yangu. Mimi nifuatwe Singida kwa jambo gani? Kwa umuhimu gani uona ili iweje? Nilijiwazia moyoni. Mama, Liz yupo salama, yuko hai?
Mwanangu amenisimulia kila kitu. Yupo salama, anakutafuta sana, yani sana. Asante baba, umeokoa maisha ya mwanangu.
Tuliketi tukazungumza. Mama akaniambia kwamba Liz alimweleza kila kitu, jinsi nilivyokuwa maisha yake mbele ya majambazi wenye silaha siku ile usiku bwana. Kitu pekee alichokuwa anahangaika ni kujua mahala nilipo, maana kati ya watu waliokufa kutokana na tukio lile wote aliwaona, na kamwe hakuniona mimi ama taarifa za maiti nyingine. Kwa hiyo aliweka tumaini kubwa kwamba mimi nipo mahala fulani chini ya jua bwana.
Tena ulimuokoa wakati mzuri sana, maana alikuwa mjamzito maskini mwanangu. Sasa hivi ana mimba kubwa. Anasema akipata mtoto wa kiume atamwita Solomoni jamani.
Taarifa hizo zilinitenga moja kwa moja na mtego wa mapenzi na Liz. Na sasa nilikuwa kwenye wakati mzuri kupata kiasi cha pesa nilichokihitaji kutoka kwake bwana. Shilingi milioni 100 tulizotaka kuiba lazima zilikuwa mahala fulani bwana.
Sasa badala ya kwenda Singida, mi naomba baba unikubalie twende Dar es Salaam moja kwa moja, nikupeleke jamani. Atafurahi sana,
alisema mama. Sikuwa na pingamizi, maana pia nilipaswa kuwaisha dawa za Mama K jijini humo. Kwa hiyo nilichofanya ni kumpigia simu mzee Ndiki na kumweleza dharura yangu, nikiahidi kurudi mara tu nitakapotoka Dar es Salaam. Safari ikaanzia hapo Nzega baada ya chakula kile, na siku hiyo tulilala Dodoma katika hoteli moja pale mjini. Usiku huo niliongea na Aziza mpenzi wangu kwa matumaini makubwa kweli kweli. Jiandae baby, bado siku 13 tu nitakuwa hapo kukuchukua wewe, nilimwambia kwa kiburi kikubwa sana. Siku iliyofuata safari ikaanza mapema saa 4 asubuhi, tukiwa ndani ya gari ya familia hao taratibu mpaka jijini Dar es Salaam. Kwa kuwa yeye Liz alikuwa anakaa Kibiti mbele kidogo ya Gongo la Mboto, mimi nilimuomba mama nifike mpaka nyumbani kwa Mama K ili nikamkabidhi ile dawa. Mpango wangu wa kumuona Liz siku inayofuata mama aliukataa kata kata. Akaniambia, baba, hakikisha tu unamuona leo, hayo mengine utakuja kupanga baadaye. Basi sawa mama, naomba unipitishie hapo, kuna mtu nataka nimwachie huu mzigo wake wa dawa alinituma, alafu tuende sawa.
Japo kwa shingo upande, mama aliniruhusu. Tukaingia hao mtaani Gongo la Mboto mpaka nyumbani kwao Mama K. Gari kapaki nami nikashuka.
Ni Kufa na Kupona. Usikose kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii ya Kufa na Kupona, panapo majaliwa, siku nyingine, muda na wakati kama huu. Mtunzi na msimulizi wa simulizi hii ni Christian Edward, na hii ni Kufa na Kupona, based on true story.